Ndio? So tunajua generation yenye tunaishi saizi watu ni watu wa sponsors na nini. You as a parent, mi nikakuja nikuambie niko na sponsor mom, reaction yako inaweza kuwa nini? Unajua hiyo sponsor hata anataka kukujengea nyumba, akufanyie shopping, anani treat vizuri. Your reaction as a mother, what would it be?
Kwanza huyo sponsor ananijengea nyumba akiwa nani? Kutoka wapi?
Ama basi akubuyie gari.
Ya kupeleka wapi? Na mimi niko na yangu tayari.
Sawa mom, basi kitu asio sawa.
Mi niko na nyumba yangu, niko na gari yangu, niko na biashara yangu.
Na kama ungekuwa nazo, assume sasa ungekuwa nazo.
Hata kama singekuwa nazo, siwezi taka.
Ungetaka?
Yes.
Why?
Why? Because for one, hata hiyo si kitu poa. Sasa nitakuwa nikiencourage watoto wangu story gani hizo? Una imagine?
Siwezi hata imagine juu unaweza ninyonga nika imagine.
Oh, ukiwa hai. Ukiwa hai. Ukiwa hai naweza kukunyonga na mikono zangu tu mbili.
So what's your advice? One, to wasichana wenye wako na sponsors, na two, kwa wazazi wenye wana encourage sponsors. 'Cause kama mimi nimepatana na wasichana kama watatu wenye wananiambianga mama zao ndio wanawasupport kukuwa na sponsors ama wanawaambia wakuwe na sponsors.
Kwanza hao wamama kama hamjui Mungu, kwanza wamtafute. Sababu you cannot encourage watoto wako wafanye vitu kama hizo. Kwani we ni mama wa aina gani? You are responsible for your children. Si mtu ati akuchungie watoto wako. Na hata nao hao watoto wajipende. 'Cause mbona mama yao asiende yeye akatafute sponsor? Awalishe. Anakuharibia maisha yako.
'Cause ni era ma mtoto kuchunga mzazi, si ndio? 'Cause Bible inasemanga blessing is a parent leaving a blessing to their children, an inheritance, si ndio?
To their children. Yes.
'Cause a lot of people sasa kama wasichana wenye nimesikia wanajiuzanga, wanasemanga like I'm the breadwinner kwetu.
And it's wrong. Haukuzaa mtoto ndio akulishe wewe. Ni the other way round. Wewe ndio ulishe hao watoto.
So wewe figure out venye utalisha watoto wako, si kuwa stress.
Yes. And in any case, mtu hawezi sema ati hakuna kazi. Kazi zimejaa. Bora tu nini, ujitume. Unafaa ujitume, ujue uko na watoto. Na by the way, hata hakuna mtu yutuma application kwa mzazi ndio amzae. So ukizaa mtoto, take full responsibility of that child. Yeah.
Very true, very true. Hapo umeongea like a very wise woman.
Mtoto ako supposed kuangaliwa na mzazi, si the other way round. Mtoto unapea mtoto akuchunge nini? Then it shows we ni mtu lazy.
Yeah.
You are someone who is not responsible. Because even the things hao watoto wanafanya, it's not godly.
Yeah.
It's not.
Yeah. Kwa hiyo best yangu mmoja, na ni venye mimi nilikuwa nafikirianga ni rich kid, lakini akakuja akafungua roho. Unajua anakuanga na upako wa kufanya watu wafunguke. So anashindanga akilewa 24/7. Sasa mimi nilikuwa nashindwa, hey, hii atakaa ni sherehe, huyu na yeye sasa ameitaka sana. But unaona akanifungulia roho akaniambia, you see, she sleeps with guys for money, na si kila mtu atakurespect, si anakulipa. So pia vitu zenye amefanyiwa, atakangi kukaa akiwa sober. Na unaona mama yake anajua, yeye anamwambia, anamuencourage tu to know.
Kaa mtoto ako kwa race, unampigia makofi, akimbia, akimbia, win trophy.
Imagine.
Na saa hizo ni mtoto unamharibia maisha.
Imagine.
For once, hapo anaweza get maugonjwa. Na huyu mtoto tuseme God forbid akipata ugonjwa. Akisha pass, uta recruit nani mwingine?
Ma, you're dropping wisdom.
Uta recruit nani mwingine?
Na ni kweli.
'Cause umejifanya hauna mikono.
It's true. So, kitu ingine mam, generation yetu, watu wanaamini like tunafaa kuwa tuki have sex. 'Cause tumeambiwa it is healthy. Usipofanya utakuwa na shida huku chini.
Who said so?
Sasa hivyo ndo tunaambiwa kwa internet. Ka tunaambiwa saizi masturbation ni healthy. If you don't do it, unagonjeka huku chini, like unakuwa na wanazita cobwebs pia.
Hiyo ni ushetani. Na mtu mwenye anataka watu wakuwe washerati in the highest level.
Thank you ma, thank you.
Hai, how?
So could that, what is your opinion about dating? Unajua mi sijai kuwa like sijai kuwa msee wa kudate. I think ni kukaa na wewe sana ma. But opinion yako, watu wanaweza date?
First of all.
Wanaweza date at the proper time.
At the proper time. Na hii proper time ni lini?
Yes. Kaa kwangu naweza sema first of all ujiangalie we mwenyewe. Ujione the responsibilities that comes na hiyo dating.
With dating.
Sababu lazima ka unajisikia uko very mature. Are you ready to be one's husband ama wife ya mtu?
Wife. Yeah. Because dating ni dating for marriage.
Tena, yes, si
Si dating to freshane.
ya kufurahisha na hata huwezi kuita dating.
Unaitaje?
Hiyo ni usherati. Ni usherati.
Correct. Correct. Lakini ukweli maana ni usherati.
Ai, ai, ni usherati.
Hata mimi naambianga watu dating unless you're dating for marriage. Hii kitu ya una date kila boyfriend, unalala na kila boyfriend na kila girlfriend. Ni kubaya, ni tricky.
Si hata already mtu amekanywa about fornicating.
Yeah.
And then utajustify na nini?
Hakuna.
Na hauko husband ama wife wa mtu.
True.
Yeah.
Sasa na mama, acha nikuulize, because tumeongea kuhusu story ya sponsors, but another situation yenye mi hupata wasichana wakiniuliza sana is, if a married man wants you, what should you do?
A married man wants you.
Anamtaka.
Si kwanza akupeleke kwa bibi yake.
Yeah.
Akuintroduce. Aseme anataka a second wife.
Wewe. Yeah.
Sasa atakuchukua ukiwa nani?
Ukweli. Na sasa kama anafanya chini ya maji alafu anakuambia naacha bibi yangu, I'll leave my wife for you.
Hiyo ni kudanganywa. And then mtu mwenye anaweza acha bibi yake sababu yako, si hata wewe atakuacha sababu ya huyo mwingine.
Atakuacha. Ukweli. Sasa hapo hiyo ndio kenye mimi huambia watu, like kama mtu anaweza acha mtu juu yako na wewe atakuacha kwa sababu, but sasa akikubali kukuintroduce kwa wife yake ni sawa, ukuwe second wife.
Atakuacha. Na sasa wewe unataka kukua second best wa mtu kwa nini?
Ukweli.
Nini hauna?
Unajua wanasema wanaume huku nje hakuna wanaume wazuri na si wengi.
Nani amesema hakuna?
Hivyo ndo wanasema, si ni uongo?
Kunao. Kunao.
Correct.
Kwani Mungu aliumba watu wabaya? Na aliumba akasema, wow, huyu ni mtu amenifurahisha.
So watu wazuri wako.
Then atakuwa mbaya aje? Lazima kuna wako.
Kunao.
Unless pia wewe unapenda hiyo mambo ya dunia, ya hao washerati, watu wabaya. Unless unafuata hiyo. But ukiwa kwa kingdom, ai, wamejaa, wamejaa.
Yeah. Watu wako. Aya, I think final, because ya hii video inaenda kuisha. Kuna watu wenye wanataka kupromotiwa job. What's your take on mtu anaambiwa alale na boss wake ndio apromotiwe?
Sasa hapo hata hiyo ndio ujinga ile ingine ya the highest order. Even if he is the boss, the next time atachukua mwingine na mwingine na mwingine, sababu if he dares to tell you vitu kaa hizo, ameambia wangapi before wewe?
True. Alafu wengine wanasemanga
Unless people waseme tuna end this cycle, sababu ni kaa madness.
yeah. But then mi hata nasemanga hivyo, like watu wenye wanakubalingi kufanya hizi vitu, they are the enablers, kwa sababu you have to trust in God, whatever is yours utapatiwa. But kama una compromise, because kama saizi mtu akikwambia mam ati ulale na yeye ndio akupatie job, kumaanisha utahave kulala na yeye ndio asikufire.
Akae na job yake.
Umewambia hivyo?
Sababu dhambi moja inazaa dhambi nyingine.
True.
Si ufutwe na God atakupea chance ya job ingine kwanza poa kuliko hiyo. Hata maybe utapata yenye unalipwa mshahara double than what you are getting from that silly person.
Correct. Yeah. It's true.
Yes, they are silly people.
Yeah, it's true, it's true.
Yeye, tuseme akiambiwa daughter yake achukuliwe na mtu, atafeel aje?
Vibaya, for sure.
Ka haezi taka mtoto wake afanyiwe hivyo, mbona afanyie mtoto wa mwingine?
Yeah, so hata watu wenye wanafanya hivyo wajue na si poa.
Hawana adabu. Hawana adabu. Yes.
Waeke siblings wao hapo, watoto wao, mama yao in that type of a situation, waone it's not right.
Yes, it's not fair anyway.
Guys, part 1 with Kingdom Woman. Eh? Mmesikia advice? Ni noma.